Show inaitwa Mchikicho, afu mimi naitwa Mkamburi Chigogo, na in studio vile nimekuambia kwamba mwezi mzima tunaadhimisha maswala ya suicide, and it is actually mwezi ambao tunaangalia maswala ya suicide prevention, na today tunazungumzia World Suicide Prevention Day, na Dr. Njoroge Tonny yuko nasi in studio and he is a medical officer. Kwa hivyo kama wewe uko na swali kwake daktari, unaweza ukatuuliza kupitia 24047 ama 0719739487. Alafu serikali inakurai ama inakusihi wewe uweze kukubali ama kushirikiana, especially kama wewe unapanda kahawa, kwa sababu hii biashara ya kahawa huwa inatupatia zaidi ya shilingi bilioni 90 kutokana na kuuza kahawa. Sasa kuna kitu ambacho kinajulikana kama geomapping, na hii policy ama this law was passed mwezi wa 31st December 2020, na sheria hiyo inaitwa European Union Deforestation Regulation. Sasa serikali ya Kenya imeweka mikakati ya kutii sheria hiyo kwa kushirikiana na wakulima kufanya hivi: unaruhusu shamba lako lifanywe uchoraji ramani wa kijiografia, yani geomapping, na unashirikiana na maafisa wa vyama vya ushirika na wa serikali za kaunti kwa kutoa taarifa sahihi. Tushirikiane ili tudumishe soko letu kubwa la kahawa, bei bora, kipato cha familia na mazingira yetu. EUDRC adui, please. Ni tiketi yetu ya kulinda soko, mazingira na maisha yetu. Na ujumbe huu umeletwa kwako na Agriculture and Food Authority, yani AFA. Haya, in studio Dr. Tonny Njoroge shafika na kuwasili, na siku ya leo tunazungumzia maswala ya suicide. It's actually World Suicide Prevention Day. So any question that ambao uko nayo kwake daktari unaweza ukatuuliza kupitia 24047. Karibu sana daktari ndani ya studio zetu za Radio 47.
Asante sana Mkamburi.
Hapa ndipo tuliambiwa kwamba ulikuwa unaugua kidogo, kwa hivyo tumekupeza siku mbili tatu.
Yes. Nimekuwa mgonjwa kidogo but niko sawa sasa.
Kwa hiyo ulijitibu ama
Mganga ajigangi. Hata mimi nilienda hospitali.
ulienda hospitali?
Yes.
You people don't like hakunaga vile unajua tu kwamba hii kitu nimejua hizi symptoms, alafu unaingia pale chemist unajichapia dawa.
Ah, Waswahili hawakukosea.
Hawakukosea.
Mganga hajigangi.
Wakusema mganga hajigangi. Ala, mi I think unaweza ukajitibu na upone.
Yes. Ah, of course unaweza, but I think you need just a second opinion.
Ah, mtu mwingine aku observe.
Mtu mwingine pia, yes.
Okay. Lakini karibu sana.
Asante.
Tunashukuru kwa ujio wako na tunashukuru pia kwa sababu angalau sasa hivi umepata nafuu.
Yes.
Haya, sasa mwezi mzima as far as my understanding takes me ni kwamba umetengwa huu mwezi kuadhimisha maswala ya suicide prevention, na siku ya leo tunazungumzia today.
Yes.
So today is World Suicide Prevention Day.
Prevention Day, yes.
Yes. Sasa nataka tu tuanze pale mwanzo. Watu wengi tunasikia suicide, suicide, and there's a lot of stigma actually that surrounds suicide. Hata mtu akijitoa uhai inakuwaga ni ngumu sana watu kusema. Utasoma kwenye ile eulogy kwamba alikuwa mtu mzuri, alipambana, alafu passed on. Maybe utasikia personal reasons ama short illness, lakini huwa haisemwi.
Yeah.
So what is suicide?
Okay. Asante sana kwa hilo swali. So, vile umesema hii mwezi tunaadhimisha ile kitu tunaita World Suicide Prevention Month, but leo specifically ni hiyo World Suicide Prevention Day.
Day.
So suicide ni ile, it's a way in which someone fatally takes his or her own life. Yani mtu anajiua, anajimaliza ye mwenyewe, anaamua nimefika mwisho na mimi sasa sitaki kuendelea na hii maisha, na anatumia mbinu zozote ambazo ziko kujimaliza na kujitoa uhai.
Okay.
Hiyo ndio suicide.
Alright, so what leads to suicide, ama ni kitu gani kinachangia sana mtu kufika ile hali hata ya kuconsider kwamba nataka nijitoe uhai?
Yes. So suicide is ni problem, it's a public health concern. Na ukiangalia even the numbers you will be surprised, Mkamburi na wasikilizaji wetu, actually globally wanasema 700,000 people die annually by suicide.
From suicide.
Okay, na hapa Kenya tuna lose at least 3,000 to 4,000 annually. Na ukumbuke hizo ni cases ambazo ziko reported. So what will lead someone to reach that point ambayo anasema hapana, I want to end my life?
Bora nife.
Yes. Juu ukiangalia generally as human beings, kuna zile mechanism tunasemanga coping mechanism. Like everyone is going through something, I'm going through something, you are going through something. But sasa zile coping mechanism ambazo unakuwa nazo ndio zitakusaidia kusema kwamba Utamanage hizo life stressors. But sasa ule mtu wa suicide ameexhaust hizo coping mechanisms, alafu amesema, "Ah, wacha sasa."
Ni kama gani hizi?
So ideally, let's say today sina kazi, niko in a financial distress, sindio? One of the coping mechanism tafanya, nitaanza kuapply new jobs, nianze kutafuta job, nini nini.
Kazi unatafuta kazi.
But sasa unaweza pata mtu amekuwa akiapply jobs for a whole year, ana skills, nini nini, anaona, "Ah, sawa, wacha nijiue."
Hazifiki.
So the causes of suicide majorly zinakuwa divided into three main ways. Biological causes. Biological yani ni ile genetic makeup yenye si tumekuwa made. So biological cause, ukiangalia familia ya tuseme mzee alikufa by suicide, died by suicide, there is a chance one of them there will have ya hiyo concept ya suicide.
Ako na hiyo gene.
Okay. Two, previous history of attempted suicide. Let's say last January nilijaribu kujimaliza na sikukuwa successful.
Mzazi. Kujimaliza.
Kuna almost 5 to 10% chance that I'll try to redo that suicide is another cause.
Again.
Sawa. Then another cause of suicide ni mental health disorder ama mental health illnesses. Unapata vitu kama depression. Mtu akikuwa depressed anaanza kukuwa na zile suicidal ideation, yani anaanza kukuwa na ile mawazo ya kujimaliza, na some of them huwa wana commit to it na wanaenda kucommit suicide. Another mental disorder ambayo ime lead to suicide ni anxiety. Anxiety, ukipata ule mtu ambaye ako na zile crazy anxiety asubuhi, jioni, always anxious, kuna chance anaweza cause, anaweza jiua. Schizophrenia. Schizophrenia is a condition whereby unapata mgonjwa anakuwa na zile disorderly behavior, delusions, hallucination. So kuna kuanga na chance pia anaweza cause suicide, anaweza die by suicide. Then bipolar disorder. Now another cause ya suicide ni substance use ama substance abuse. Na research inaonyesha kwamba the main substance associated with suicide attempt ni gani? Ni alcohol use. Kuna watu ambao unapata wamekuwa addicted to alcohol and imekuwa like they are in invincible prison, waezi toka ndani. So kwa hiyo moment they commit suicide ama they die by suicide. Another drug of abuse ni vitu kama cannabis, yani bhang. So any alcohol use disorder ama any substance use disorder iko na high chance risk ya kufanya nini?
Ya kutrigger.
Ya kutrigger suicide. Then sasa kuna zile hizi vitu za social, marriage breakup, relationship issues, socioeconomic issues, unapata. Alafu kuna watu wengine sasa patient amekuwa kwa pain for quite some time, chronic pain. Unapata tuseme wale patient amekuwa involved in an accident, mguu imekatwa, vile imefanyiwa amputation, imeshonwa, kuna kitu tunakuanga tunaita the phantom limb pain, yani mtu ataishi kwa pain for the rest of his life. You get? So mtu akianza kuimagine vitu kama hizo, unapata tu, ah,
Nakata tamaa, nasema afadhali tu niondoke.
nakata tamaa, heri tu ajimalize. Yeah. So those are some of the causes of suicide.
Okay. So between men and women, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa anasema kwamba women think of suicide more, but men actually they go ahead and actualize it.
Yes.
How true is that statistic?
That is a very true statement and ni research imeonyesha men wako na high risk ama high ratio ya ku commit ama kudie by suicide compared to women.
Women.
But women more usually attempt suicide more, but men ndio huwa wanakuanga successful to go with the plan of committing suicide. Na men, research inaonyesha they use fatal means to kill themselves ama to commit suicide compared to women. In fact, the ratio is for every 1.7 man committing suicide, one woman is committing suicide. So unaona men, tunaweza sema hata hiyo ratio ni 2 to 1. Sawa sawa. Now the reason why men also are committing suicide more compared to women is men do not have social support. Hawakuangi na ile very good social support. They don't open up easily compared to women.
To women.
To the society, how it views men. You can't just, ni kama tu mwanaume akikuwa na heartbreak, unaona hizi vitu zenye zilikuwa za hizi hata mi nisha experience hizi vitu when I was growing up, when I was below 25 years.
Naambiwa bro.
Like umeachwa, unaumia, lakini wanakuambia, "Ah, man up, man.
Man up.
What are you crying about? Why are you bitching on this issue?
Kuwa mwanaume bana.
Just kuwa mwanaume." So that those issues zina make men more at risk of dying by suicide compared to women. Then suicide, I want people to understand, research inaonyesha suicide iko more common in low and middle income countries compared to advanced countries. Why? Because if you see countries kama United States, yes, suicide rates are there, but you can imagine your support. Wako na psychologist, wako na psychiatrist, mental health imekuwa prioritized compared to low and middle income countries where mental health is just ndio sasa watu wameanza kuiongelea, like hata not even 10 years ago, because 2015, I think even 2017, people never used to bother about mental health illnesses, unaona? So ndio inafanya sasa countries zenye tuko chini kimapato tuko na high chances ya suicide compared to hizo countries ambazo ziko advanced.
Okay.
Yes.
Sasa what are some of the signs that someone needs to look out for, either yeye mwenyewe ama maybe there's a family member or a friend that is going through suicidal thoughts? Ni kitu gani tunafaa kuangalia?
One, the mood.
Yes, tell and tell signs.
Mtu ambaye anafikiria suicide, unaonanga the mood. Na mood, unajua watu wanasemanga ati leo mood yangu iko low. Hapana. Mood kwa the classical definition is a sustained feeling more than 2 weeks. Yani umekuwa ukifeel low, you are just on the depreciating curve. Umekuanga vizuri, then ukaanza kuwa low, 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 melancholy, umeenda paka chini. So low mood is a very serious sign of someone might commit suicide. Two, unapata tu mtu kama alikuwa amezoea kukaa kucheza ball na watu, PS, nini nini, then ana withdraw. Hata kikazi alikuwa mtu lively, inaitwa anhedonia, yani una lose interest kwa what you used to enjoy previously.
Doing.
So your withdrawal, it's also another sign. Then kuna watu wengine, they will just say, "Mazee, mi nimekuwa nafikiria tu, ah, rather I end my life," unaona? They normally verbalize, but because au hatu take keen interest, hatusikizi kuelewa, we just listen to respond ama to criticize.
Hatusikizi kuelewa. Ama to criticize.
So they actually imagine they normally say. Then three, severe use disorder. Unapata mtu alikuanga tu vizuri, then unapata every time sasa analala kwa bar, anaamka kwa bar, akiingia kwa gari, nini. Those are telltale signs za huyu patient anaenda kucommit nini, suicide.
Hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Okay.
Yes.
Na wale ambao maybe mood yao inakuwaga they are ever happy, ever laughing, alafu kidogo kidogo mnakuja kuambiwa kwamba jamaa, by the way, alijimaliza. What is usually the association or the link between that?
So the link is usually someone is trying to overcompensate. Someone is trying to cope by being happy, by trying to be yani so loud, so the life of the party, but inside the guy or the lady ana drift away, is hurting inside, unaona?
The life of the party.
So by then nimeona nishaikuwa na kesi kama hiyo yenye watu walikuwa wanasema huyu hata hii wiki yote amekuwa akicheza, amekuwa akifanya kazi vizuri, amepresent very good presentation in the table, on the nini, on the boardroom, but eventually today at night Amejimaliza.
Amejimaliza.
So but kitu ambayo nilikuja gundua, there is always a sign, there is always a way in which either amecommunicate, amepass information, but people ignored. And also ukiangalia watu kama hao, kuna kitu inafanyika ndani ya maisha yao. Ni very rare sana kupata tu mtu ameamka asubuhi na ameamua, "Ah, no, I'm not doing this anymore." There must be something which is happening behind the closed doors that might have led to that suicide attempt ama dying by suicide.
Okay. Daktari, sasa tumesikia mtu ambaye amesimama na amesema kwamba mimi nataka kujiua, na this statement they keep bringing it up ever so often. Leo mmemaliza kitu moja, yeye ametangaza tena. Akikunywa pombe kidogo anasema mi nitajiua.
Atakujiua.
Akiachwa, mi nitajiua.
Utajua.
So hiyo misemo it is repeated. Ama mtu yupo kwenye mahusiano, maybe ako kwa ndoa, alafu wakikorofana tu kidogo anasema mi kuna siku nitafanya kitu hapa mtanikumbuka, kuna siku mi nitajiua.
Utajua.
So mtu kama yule, Are we supposed to take them with the seriousness? Are we supposed to say hii misemo si mizuri, ama tunafaa kumwambia, "Haya basi baba, umetuchosha na misemo yako hiyo, jiue"?
So of course, in the African society, even me, the way my dad used to handle some few things, he was very aggressive. Unasema utaacha shule, anakwambia sawa, wacha, but usikuje huku home, ujue mahali utaenda. So but I think there is a better approach maybe as a people, maybe when someone threatens like he wants to die by suicide or he wants to commit suicide, I think there is a better way in which we can approach. We ask, what is the issue and where would you want support, ama ni nini inaweza fanya tufanye nini tukusupport ndiposa uache such kind of talks, because sometimes they say they go ahead, but others najua pia inakwanga as a manipulative tactic to get something from either the husband, the wife or the community around. So I think me personally, I'll advocate for listening more, listen to people, what they are saying, their issues, so that we can help mitigate those cases ambazo zinaweza enda to suicide.
Okay.
Yes.
Sasa baby, mimi nimekusikiza, alafu ukasema kitu, ukaniambia kwamba mimi sijui nataka hivi na hivi na hivi na hivi, alafu it is beyond me. There is no way whatever you looking for I can give it. I have tried my level best, we've provided everything for you. Ama hata maybe mtu anakuambia kwamba ni hao mahusiano yangu yanani stress, lakini you advise someone, si utoke, si utoke, si utoke, mtu bado ameganda pale. Sasa tufanyeje?
Hey, so that is a very aki hiyo naye nimeiona sana. So nilikuwa nasoma article ingine ya WHO ilikuwa nasema for us to prevent suicide we need a multisectoral approach. Ndio unaona hata sahii kuna Kenya Red Cross, kuna zile hotline numbers zenye tuseme mkiwa mmejaribu mmejaribu na bado mtu ana insist anataka commit suicide, it's better you call those numbers so that now we have professionals coming in, like psychologists, like psychiatrists, to listen to this patient. Sasa two, kuna kuanga na hizi mental health disorders. By the way, someone is depressed, but unajua sasa maybe you don't know someone is depressed. So no wonder kuna kitu inaitwa doctors who are psychiatrists, yani watu wamefanya medicine, wameenda masters, wame specialize in psychiatry. So those are people who now are able to identify the mental illnesses na disorders, and they can treat them so that you prevent hizi vitu ambazo za suicide. Sasa then three, economic support. You all know sahi kama watu wa NGOs, I have so many friends who have lost jobs, who are working in NGOs because of the nini, Trump nini funding cuts.
Mambo ya Trump yale.
So as a nation, no wonder nilikuwa nasema ni multidisciplinary. What are we doing to improve the livelihood of the common mwananchi and all? Yeah, so those are some of the areas in which we can try to mitigate these issues of suicide. And four, the laws that we are making. So initially, Mkamburi, ilikuanga a criminal offense when you try to commit suicide. Okay, but it was so ironical because when you find someone with malaria,
Hafungwi.
anapelekwa hospitali, but ukipata mtu anatry ku commit suicide, mbona unampeleka kotini? You don't need to take him to court to be jailed. You need to take him to hospital because akona disorder, akona problem. He needs it, when someone wants to commit suicide, si ati anajifanya ama nini, anahitajika kufungwa in the cell. Inafaa apelekwe mahali ambapo ataangaliwa, ataulizwa shida ni nini. So I think pia hiyo the fact that as a nation we've decriminalized hiyo concept, hiyo law ambayo ilikuanga ati when you are found you are trying to commit suicide or die by suicide, unapelekwa kotini instead of hospital, it's a huge win for us as a people. Then media, sahii nimeona pia kumekuwa na improvement in terms of reporting. Media kitambo wangesema Dr. Tonny Njoroge committed suicide. It's stigmatizing. So nowadays I have seen in terms of reporting, how we are reporting cases of people who have died by suicide is so different from initially how it was being reported. Yes.
Okay. Before tuchukue maswali, unapata kuna wakati mwingine maybe mtu hasemi. So would we rather deal with the person who is vocal enough to say, me by the this I'm going to commit suicide, ama huyu mtu mwenyewe Just slowly dying inside, never announces, never does anything, lakini kumbe hizo thoughts, they keep coming. So which is better kwa mizani?
I think the low, the nini, the people, the one who is so quiet.
Ndo hatari.
There's a because there is a I want to there's a friend of mine. We were in med school together. Brilliant girl, excellent in terms of workout, output and all. Tukaingia fifth year, something happened. I think she repeated, sisi tukaingia sixth year.
So hiyo kufail ile kamuaffect kidogo.
Hiyo kufail. So akatake break a whole year, but in that one whole year he degenerated, akaanza alcoholism, akaanza kunyamaza, aloof. Imagine, he died by suicide. So I think I'm not saying we should be given a chance to choose between the louder and the quiet one, but I think those people who are quiet, who they are degenerating pole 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 pole, that is serious.
Hiyo ni hatari zaidi.
And I think also because I've also experienced this, especially someone like there are just people who are introverted, people who just don't like noise, don't they find it so hard to interact with other people. Those people, when they have a problem, it's so hard to communicate compared to people so hawa wenye wamenyamaza, kuna high chance wanaweza die by suicide.
Wale
They can go into those thoughts and they can attempt compared to people who normally speak out.
Who vocalize.
Yes.
Because huyu akuvocalize, unajua mnaweza mkamuokoa mahali.
Mnaweza mkamwokoa.
Mkae msikize, mseme, "Jamani, hapa tu we have to mitigate."
Jamani, wacha we are not doing well.
Huyu mwingine itakuwa ni ngumu mtu kujua.
Yes. Kujua.
Haya, wale ambao maybe tuseme they have attempted suicide, how can they kujinasua kutoka kwa ile hiyo that thought? Because probably it is something that keeps coming ever so often. So how do we may ensure that
Very good.
I've tried, lakini
So personally, even me, I used to be a person mwenye nilikuwa na find it very hard to go to therapy. I never used to imagine I can go and just tell someone that I'm going through this, I'm struggling with this. I used to find it so petty and so, but now, so but sasa siku hizi nimeanza kuona it's really an important thing. Like kama umeattempt suicide initially, I think these people need psychotherapy constantly, monthly. Na si psychotherapy isifanywe kwa ati mtu amejaribu tu suicide peke yake.
For anyone
Let me personally, mpaka hata na imagine I'm so people normally get surprised when I tell them for the every month.
that you're going for you've gone for therapy.
Yes, so me, I advocate for just every month as a checkup for yourself. Just go for that therapy appointment.
You know, there's a day, sorry to interrupt, I was having a conversation with Davo. You've met Davo.
Yes.
Akaniambia, "Sasa mwanaume unaendaje therapy?
Yes.
Like it doesn't add up that how do you just sit as a man and you start opening up to someone? Like, si niongee tu na wewe."
Someone. Sasa hizo ndio jokes mi nilikuanga nazo, na mi I used to be na I'm a doctor, so nilikuwa na sasa wewe una nini nini, but I came to realize it really helps. It really helps to debunk, to open up, let someone else who is a professional, who is not your friend, who is, you know, who has code of conduct, haezi toa your information unless it's necessary to help you out in terms of your thinking, maladaptive behavior, coping mechanism on how you are going to handle the challenges that you are facing. Two, relationships are a big, big triggers and big causative problems in terms of suicide.
Trigger.
Personally, I think if a relationship is not working, let it go.
Na kama umeachwa na we bado unataka kukaa hapo?
Sasa hizo vitu zote zinakuja kwa hizo concept za temperament styles. Unajua kuna wale watu, if you look at the way God has made us, kuna wale watu wako anxiously attached, kuna wale wako avoidance. These ukiangalia kwa relationships mingi, by the ukiingia kwa relationship, always try to know what attachment style are you.
What is your style?
Are you the anxious one? You know, the anxious one needs constant validation. Umetoka job, nimetoka job, Unaenda wapi? You know, tell them. But sasa you need to work on that traumatic response ya kutaka kukuwa validated every time, because those anxious people, they struggle living toxic relationship.
Every time.
They will rather die there rather than live.
Than kujikwamua.
Yes. So mi nilikuwa nasema kama uko kwa relationship haiwork, imagine, just let it go.
Jitoe.
Jitoe, hakuna haja kitu ikuwe na kustress. Relationship should be easy, should add value to you. Ukiona like something is not adding value so much and it's draining you na kutrigger to the extent you want to commit suicide, let it go.
Okay.
Yes.
Anasema, "Hi doc, I'm Juma kutoka Tongaren. Nilijaribu commit suicide once, wakanisave. But that feeling huwa inanirudia. I just feel like doing it. What shall I do?"
Very good. So Juma ni good candidate wa aende aone psychiatrist. Why? Because there is a high chance, umesikia anasema bado anakwanga na hizo suicidal thoughts and ideation.
Nakuja.
You need to see a psychiatrist, you need to be followed up by a psychologist so that we tatua hiyo shida ambayo inafanya una feel like you need to commit suicide.
Okay.
Yes.
Anasema nawashukuru kwa huu mjadala. Mimi personally nimewahi kuattempt kujinyonga. Kuna siku nilikuwa nikiishi na certain relative, so kijana wake alikuwa ananimistreat. Nilichukua sumu mbaya nikakunywa, but by the grace of God, ingawa aliinywa but hakumeza. God alicause me to vomit, alafu akahara mbaya for 3 weeks. Sijaiambia mtu yoyote. Ya pili, nilikuwa form 2 na mamangu haku anataka kunilipia fees. Nilimeza mchanganyiko wa dawa 10, 20 tablets. This is Joy. So is Joy a candidate?
Yes. Huyu ni candidate na akiendelea hivyo kuna chance anaweza fika mahali acommit suicide. Kumbuka ako na trauma response hapo, hawakuwa wanataka kumlipia school fees to mistreatment. Actually ni juzi tu, almost 3 weeks ago, there's someone who came with poisoning. I was on call, I think it was at night, na vile we did the intervention akapona. Tulimfollow up, tukauliza what is the main issue. Imagine it was work related. Bosses were intense on her na vitu kama hizo. Yes.
Wow. Okay. Haya, mwingine anasema swali langu ni mtu akicommit suicide shida inakuanga ni nini?
Akicomment.
Akicommit, I think that's what they mean to say.
Yeah. I think tumeangalia hizo causes za suicide, tumesema zinakuwa divided into biological, psychological, social and economic factors. Yeah.
Okay. Kwa hivyo it is more than what meets the eye.
Yeah, it's multi, yani multi duplicity, multi genetic, vitu kama hizo. Yes.
Haya, sawa, acha tuingie kwa vidokezo, alafu tukirejea tutaendelea kuchukua feedback. Unatuuliza kupitia 0719739487 ama 24047 pale kwenye WhatsApp na SMS. Uliza swali lolote, tunazungumzia maswala ya suicide and today is World Suicide Prevention Day. So anything that can be done maybe kuhakikisha kwamba maswala ya suicide hayafanyiki, ile ya tunayathibiti. I think it is very important. Edwin Simiyu, nakusubiria wewe kakangu. Fanya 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 fanya, jitahidi. Sasa hivi ni dakika 10 tufike mwendo wa saa 7 kamili ndani ya Radio 47. Hapa ndipo show inaitwa Mchikicho, afu mi naitwa Mkamburi Chigogo na tuko na Daktari Tonny Njoroge in studio.
Vidokezo vya habari za kina.
Maseneta wakigeukia EACC huku gavana wa Mombasa akifika seneti kuhojiwa kuhusu utendakazi wake. Alafu LSK ya kashifu mauaji ya wakili mashuhuri jijini Kyalo Mbobu. Hana mengine mengi hapo mwendo wa saa 7 kamili naye Edwin Simiyu.
Vidokezo vya habari za kina. Radio 47 inavuma ndani na nje ya nchi. Tumekubalika hadi kimataifa kwa ushirikiano na Deutsche Welle nchini Ujerumani. Tunakupa matangazo ya aina yake.
DW.
Habari za Ulimwengu.
Kuanzia habari, makala na matangazo ya soka. Radio 47 na Deutsche Welle, idhaa ya Kiswahili nchini Ujerumani. Hili ni bonge la ushirikiano. Radio 47 tunavuma na bado. Hapa ndipo.
Radio 47, hapa ndipo.
Hapa ndipo.
Dakika ni 8 basi tuweze kuingia mwendo wa saa 7 kamili. Radio 47 hapa ndipo show inaitwa Mchikicho. Mimi ni Mkamburi Chigogo na Dr. Tonny Njoroge yuko nasi in studio, na siku ya leo tunazungumzia World Suicide Prevention Day. So we are finishing this conversation up, daktari, na swali ambalo maybe nitakuuliza ni kwamba unajua we are in an African society and we are big on religion.
Yes.
So mtu akija akikwambia kwamba mimi nishai ku attempt suicide, unasikia mama anasema mpelekeni kanisani aende aombewe, huyo ni pepo, lazima tuthibiti. Does that work?
Very good. So initially mental health disorders zilikuanga zinakuwa attributed to spirituality, amerogwa, unaona vitu kama hizo.
Amerogwa.
But ideally nowadays kuna science yenye inaonyesha hii ni mental health issue. So yes, unajua we find comfort in different ways. Wewe saa ile unaweza kuwa na stress, uamue wacha niende nipige mzinga hapo, niamke asubuhi nitakuwa sawa. Kuna mwingine atasema wacha niende kesha, and that is okay. But kile mi ningesema ni hata hivo, even makanisa, even our mosque, let us have professionals there wa kufanya hiyo counseling.
Wa kufanya hiyo counseling.
Yes, despite the fact that we are praying for you, we are laying our hands on you, let also this muumini aonekane na psychologist wa kanisa. I think the various churches are doing well. I can commend them on that. Nowadays, it's not a pastor to handle everything. They have professionals who are doing that. Yes.
Okay.
Yeah.
Aya, anasema halo daktari na Mkamburi, na swali and rafiki yangu hapa campus ambaye kabisa anaonekana kukata tamaa sana. Ninaweza kumsaidia vipi? Alafu number 2, is it good nimuulize mtu kama anafikiria kujiua ama itamchochea zaidi? This is Cheryl MKU.
Very good. So there is a way in which we can handle such issues. You don't just go to someone and ask them, unasikia unajisikia vile nimekuangalia hivi nikaa unataka kujiua wewe.
Wewe unataka kujiua wewe.
No, no, that is stigmatizing.
Okay.
There is a way in which you befriend someone, you create rapport, so you create a safe environment so that someone can open up to you what is happening.
Akwambie mwenyewe. Okay.
It's not good to just go na unaanza kuambia, actually ndiye hata kuambia sasa. Yes.
Okay. Nasema nimekuwa na hiyo feeling ya kujiua mostly siku sina pesa. Na sasa niko na business, but whenever tuna disagree na girlfriend wangu hizo fikra huwa zinanirudia. Nifanye nini? 'Cause na feel good nikiwa naye, but yeye huchukulia hii hachukulii serious. I feel like I should marry her to be more happier, but hayuko willing.
Yeah, so you know the issue inakuanga wanasema like you can only be, you are the architect of your own happiness. And me personally, what I think for me as a man, kile ambacho imenisaidia sana ni kustay on my purpose. Like you have a routine as a man, waking up in the morning, going to the gym, striving to the purpose that you are created, whether a man or a woman, so that if you umekutana na mtu, if he cannot align to that purpose, ama mnaona mualign, it should not be a big issue. Watu ni wengi, we are almost 7 billion.
You can find someone mwenye mtaingiana.
You can always find someone who mtaingiana and you'll be compatible.
Okay.
Yes.
So do you think maybe mtu kama kaka yetu ambaye ameuliza hili swali, it is a means of him escaping, kwamba he has put his in that someone, hajajua kujitegemea?
Everything in that relationship. Yes, it's not good. You need to pour on yourself. A relationship should not complete you. You should, yani we mwenyewe nafaa ukuwe complete, so that when you are in a relationship, you pour and you receive. You pour and you receive. But sasa these are, I think my brother here, si ati kumcondemn, but I'm just encouraging him to work on himself.
Okay.
Work on yourself, your masculinity, your purpose, your job and all, and you will find that uta align to kwa hiyo, like things always work out.
Okay.
Whether it fails this one, you'll always, kitakuja.
Kuna kingine kitafunguka. Haya, sawa, tunamalizia. So what is all in all, how do we prevent it?
Yes. So all in all, how we prevent suicide is we being there for one another.
The major issue hapa ni neglect. You assume, you assume, you assume. Listen to one another, help one another, be there for one another, be kind to one another.
To one another. Okay.
Then speak up if you have an issue, whether you are a man or a woman, speak up.
Ongea.
Hii mambo ya kusema mwanaume ni kunyamaza, it's not good. We are losing so many men.
All right.
Yes.
Thank you so much for coming, Dr. Tonny.
Asante.
Muda wetu umetupa kisogo. This has been a very insightful conversation and we hope to see you again next week.
Nashukuru sana.
Asante sana kwa muda wako. Tunakutakia a lovely afternoon ahead.
Thank you.